Mzee mwenzangu, angalau nimekukuta, maana kila nikipita hapa sikukuti. Naambiwa ametoka sasa hivi, mmepishana. Nilikuwa napata salamu zako mzee mwenzangu. Unajua mambo ya utafutaji haya, usipotoka watoto hawatakula. Si unamfahamu yule mzee Musa? Amenipa kazi ya kusimamia nyumba yake. Ana vibarua hapo, kwa hiyo ndio huwa nawaangalia. Na mimi si ungeniunganisha mzee mwenzangu? Unaniacha nahangaika na matunda tu kule. Matunda yenyewe siku hizi yamekuwa mengi, basi kila mtu anayauza. Kila mtu anauza matunda. Juzi bwana, mzee Musa na mzee Pili wakaanza kugombana, kisa wanagombania mteja mmoja. Unajua kila sehemu ya utafutaji lazima kuwe na changamoto. Usipokumbana na hili, lazima utakumbana na lile. Ndio utafutaji wenyewe huo. Mzee mwenzangu, ujenzi utauweza kweli? Maana umri wenyewe umekwenda, usije ukaanguka juu ya kenji. Zamani ilikuwa sawa, ila kwa sasa siwezi tena mambo ya ujenzi. Maana nisije nikajikuta nalazwa hospitali miezi yote na kuisumbua familia yangu. Umeshaanguka kutoka juu ya dari huko kushuka chini. Kiuno mzee mwenzangu hata hakifai kinakuwa. Hapana bwana, natania mzee mwenzangu. Sasa nimekuja na lile ombi ambalo umeniomba, binti yangu kwenda kufanya kazi za ndani kwa dada yako. Amekataa kata kata. Anataka aendelee kusoma. Mama yake ndio anamtia huu ujinga. Amekuwa akimwambia usiende kufanya kazi za ndani. Lakini mzee mwenzangu, nakuahidi hili jambo nitaendelea kulitilia mkazo. Nitahakikisha anaenda kufanya hizo kazi. Atakaa nyumbani hapa kijijini na afanye kazi gani? Hakuna hata kazi ya kufanya. Dada yangu ana uhitaji mkubwa sana wa mdada wa kazi. Hata sasa hivi hapa ametoka kunipigia simu. Ananiuliza vipi, umefikia wapi? Nikamwambia bado sijaonana na yule mzee, walau hata umekuja. Yaani unajua wamama wamekuwa wakiwapotosha watoto sana. Eti usiende kufanya kazi za ndani. Na hapa kijijini atafanya kazi gani? Hakuna kazi mzee mwenzangu. Na eti anataka aendelee kusoma na mimi sina hata hela. Anajua hilo kama mimi sina hela. Basi mzee mwenzangu, acha mimi niende kwanza. Nitaenda kuongea naye alafu nitakuja tena kukupa jibu. Si unajua atafutaye hachoki. Nitajaribu kuongea naye tuone itafikia wapi. Mzee Fernand, nakujua huwezi kushindwa kwenye hili. Najua hushindwi, utanisaidia kwenye hili mzee mwenzangu. Au unasemaje? Ndiyo mzee mwenzangu. Basi mzee Vensa, naomba nikuache maana muda umenitupa mkono. Usijisahaulishe mzee mwenzangu, umeshachukua nusu ya pesa tuliyokubaliana. Kwa hivyo ninaomba umshawishi binti yako, dada yangu anamsubiri mjini. Ila naomba iendelee kuwa siri. Mke wangu, binti yangu na mtu yoyote yule asije akajua juu ya jambo hili mzee mwenzangu. Ndio natakiwa ulifanye hili kwa haraka sana. Karibu sana na uwape salamu huko uendako.
Shikamoo baba.
Marahaba binti yangu. Hujambo?
Sijambo baba. Baba, mbona upo huku sasa hivi? Maana ninajua ungekuwa sasa hivi kwenye biashara zako. Hata mama aliniambia hivyo, upo kwenye biashara zako. Mbona upo huku? Kuna tatizo baba?
Ni kweli kabisa mwanangu. Nimetoka hapo kwa mzee wa kijiji. Nilimkopesha pesa zangu. Ninamdai, lakini sasa hivi ananiletea maneno mengi sana. Kila nikienda nakuta mara hayupo. Watoto wake wananiambia baba hayupo, ametoka sasa hivi. Sasa sijui anakuwa amejifungia ndani au vipi. Unajua mwanangu, kukopa ni harusi, kulipa matanga. Ukishamkopesha mtu hataki kukurudishia pesa zako. Wanadamu sijui wamekuwaje. Nimewakopesha watu wengi sana hapa kijijini, lakini hela zangu hawataki kunipa. Mmoja wapo akiwa ni yeye.
Wananikera sana. Kila siku nimekuwa kwenye majumba yao nikidai pesa zangu, lakini wamekuwa hawanilipi. Ehe, tuachane na hayo binti yangu. Vipi, mama yako yupo nyumbani?
Hayupo baba, amekwenda kwa mama Kalunde kumwangalia mtoto wake. Anaumwa sana, wamempeleka kwa shangazi yake kwenda kuugulia. Tangu aliporudi kutoka mjini amekuwa anaumwa sana, analalamika kichwa, tumbo pamoja na miguu vinamsumbua sana.
Sawa binti yangu. Chafya, kumekuwa na vumbi sana sasa hivi mwanangu.
Ni kweli, pole sana baba.
Asante. Mwanangu, nafikiria utakuwa umefikiria zaidi kuhusu wewe kwenda mjini kufanya kazi.
Hapana baba.
Sasa mwanangu, fikiria zaidi kisha kesho unipe jibu asubuhi kama upo tayari kwenda mjini kufanya kazi au unataka kubaki hapa na mama yako msaidiane kazi au mtafute misaada na kuendelea na shule. Mimi nataka wewe uende ukafanye kazi, maana ninajua huwezi ukapata msaada kwa mtu yoyote yule.
Mungu wangu, ukimya wote huu nilijua baba amefutia mbali mawazo yake, kumbe bado ana mawazo haya ya mimi kwenda mjini. Nitafanyaje sasa? Ameniambia nimpe jibu kesho asubuhi, na mimi kiukweli sipo tayari kwenda huko. Hebu ngoja kwanza nikaongee na mama nione nini tunaweza tukakifanya. Mpaka jioni hii mama bado hajarudi. Atakaporudi itabidi tuongee vizuri juu ya swala hili.